Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba hizi ndo siri ambazo zinawatokea watu wengi duniani, hususan unapoanza kuomba, kufunga, kusoma neno sana na kukesha sana ukimtafuta Mungu. Shetani anatesa maisha yako zaidi. Kwa nini mashambulizi yanakuwa mengi zaidi? Kumbuka, unapokuwa unaomba, unafunga, unakesha, unamtafuta Mungu, kumbuka unakuwa unachokonoa ufalme wa giza, unaushambulia ufalme wa giza, kwa hiyo unakuwa una attack. Sasa watu ambao kwenye vita wametulia tu sehemu wanahesabika kama watu ambao wameshaogopa au ambao wamesha surrender. Sasa yule ambaye anaamua kuvamia kambi ya adui, huyo ndiye mpiganaji na huyo ndiye anayeangaliwa na kufatwa na kutaka kuteketezwa. Sasa nitakufundisha njia za kuweza kushinda, na hiyo ndo hatima ya mtu mwombaji. Nataka tusome kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia huu mstari wa 11, tuone nini kinachotokea wale watu ambao ni watakatifu na wanaomtafuta Mungu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 11, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ninyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, lilimfuata mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati. Mbali na nyoka huyo, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikameza mto ule uliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akakasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tunaona hapa mstari wa 17 sura ile ya 12, tunaona joka akamkasirikia yule mwanamke baada ya kushindwa kummeza mtoto Yesu, akachukuliwa mbinguni. Tunaona akaenda kufanya vita juu ya wazao wake waliosalia wanaozishika amri za Mungu. Na pia tunaona kwa kuwa ushuhuda wa Yesu ndo ushuhuda, na kwa hiyo akaanza kupambana nao, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa lazima tujue vita ya shetani ni kwa wale ambao wanazishika amri za Mungu. Vita ya shetani ni kwa wale ambao anawaona sio muda mrefu hawa watamtumikia Mungu. Ni kweli mwanadamu unaweza huwa unaishi maisha ya mateso, maisha ya kutomjua Mungu, lakini nia yako ya ndani au ndani ya moyo wako, Yesu alishaweka alama yake juu yako, au ameshapiga chapa ya ukombozi wa siku ya mwisho juu yako. Kwa shetani yeye kwa sababu ni roho, anaweza kutambua ajue kweli huyu ni mwana wa Mungu, hata kama leo hamjui Mungu. Kuna watu ambao hawajawahi kusali tangu wanazaliwa na sasa miaka yao imeenda sana, lakini bado wanasumbuliwa na nguvu za giza. Jua hao watu ni watu ambao walishachaguliwa na Mungu na Mungu ameshawawekea alama na watakuja kuokoka siku moja. Sasa kuna wale ambao wao kupitia uovu wao wamefurahia maisha, wanatenda udhalimu na maisha yao yanaenda. Basi hao walishatengenezwa kwa ajili ya kuja kuhukumiwa kwa ajili ya mauti ya jehanamu ya moto. Kwa hiyo sasa vita kubwa ya shetani ni kwa wale wanaoshika amri za Mungu. Vita kubwa ya shetani ni kwa wale wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo. Vita kubwa ya shetani ni wale ambao wanampenda Mungu, kwa sababu Yesu alipomuumba mwanadamu au Mungu alipomuumba mwanadamu alituumba kwa sura na mfano wake. Soma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Sasa alipotuumba kwa sura na kwa mfano wake, Kuna watu ambao wameamua kuasi na kutomkumbuka Mungu. Kuna wale ambao wanamkumbuka Mungu kwa sababu Mungu ameweka nafsi, mwili na roho ndani yetu kama njia ya utashi sisi kuamua aidha tumtumikie Mungu wa mbinguni au tumtumikie Mungu wa bahari, yani shetani. Sasa wale ambao wanamtafuta Mungu, ina maana shetani anawapiga ili kwanza wakatishe tamaa, anawachosha ili wasizidi kumtafuta Mungu, waanze kumhukumu Mungu, kumlaumu Mungu na wahisi kama Mungu hayuko upande wao. Ndio maana tunaona Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini shetani alikuja akamgusa, akamtesa, akamuumiza, lakini Mungu alikuja kumkomboa na kumtakasa na kumweka huru tena. Nami nataka nikwambie, bila kujali vita ngapi unapitia, majaribu mangapi umepitia, ni kweli kuna milango umefungua, ni kweli kuna vita inakushambulia, au ni ajenda za adui zimekutengenezea mazingira ili uanguke na ili shetani apate mlango. Lakini mimi nakuamuru, Mungu atakusaidia. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Anakuambia na wale ambao wanajilinda shetani hawezi akawagusa. Lazima tufunge malango ya giza ambayo shetani anaweza kutumia, labda uongo, umbea, mawazo mabaya, fikra mbaya, zinaa, uchafu, dhambi na yote ambayo yanakuwa ni ya kishetani tuyaondoe. Vitabu vya kichawi. Wengine tumeathiriwa na shetani kwa sababu tumeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Wengine tumeathirika na shetani kwa sababu hatukuweza kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani, kwa shetani akatuingiza kwenye vifungo. Wengine tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa sababu aidha kuna marafiki ambao si sahihi walituunganisha na madhabahu zisizo sahihi, au muda mwingine tumejiunganisha sisi wenyewe kwa hiari zetu na madhabahu zisizo sahihi, kwa hiyo tukaanza kuibiwa baraka zetu na kufunga. Lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuombea, Mungu akuepushe na kila madhabahu, giza, ushirikina, uchafu wote unaokutesa. Kuna mfano moja, kuna dada moja alianza kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, akaingia kwenye mfungo wa siku 40 masaa 12, akiwa amefika siku ya ngapi tu ya tatu, mara ghafla nguvu ikaisha, mara ghafla shambulizo likaja, mara ghafla akaanza kuteseka. Lakini hii yote ni nini? Shetani anataka akutenge na Mungu, shetani anataka atengeneze hofu juu yako, shetani anahitaji akutese. Unachohitaji ni kuisikiliza sauti ya Mungu na kufunga kulingana na sauti ya Mungu, lakini pia kujiweka wakfu na kutokubali kurudi nyuma bila kujali ni vita ngapi inatokea. Watu wanaoshindwa kwenye maisha si wale ambao wanafeli au wanapata majaribu, bali ni wale watu wanaokata tamaa na kuamua kuacha na kurudi nyuma pale vita inapoongezeka. Huenda kuna vita ya madhabahu na kuumbana nayo, huenda kuna vita ya utumishi, huenda kuna vita unapambana nayo, lakini Mungu akutie nguvu na akusaidie ili uweze kushinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo vita kwenye maisha yako inaongezeka baada ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kama neno tulivyosoma kwamba akatoka yule joka baada ya kumshindwa Mariamu na mtoto Yesu kumwangamiza, akatupwa duniani na malaika Mikaeli na malaika zake, akawa mwenye ghadhabu kubwa, kwa sababu anajua ana muda mchache sana duniani. Baadaye atafungwa miaka 1000, baada ya hapo atatupwa jehanamu ya moto. Kwa hiyo anachopanga ni kuwaondoa watu wengi sana kwenye uwepo wa Mungu na kuwatenga na ufalme wa Mungu. Lakini leo nataka nikwambie rafiki yangu na nisikiliza, usikubali kuwa mhanga, usikubali kutumiwa na shetani, usikubali kuishi maisha ya hofu na mashaka. Mungu yuko upande wako na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo tunachohitaji ni nini sasa? Ni kuzidi kufunga kila milango yote ya shetani anayoweza kutumia ili kutuathiri. Huenda ni mawazo mabaya, huenda ni hisia mbaya. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa sura ya Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, ufunge kila milango hiyo. Lakini soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, ufunge milango hiyo na kufanya yale ulioelekezwa kwenye hilo neno. Lakini pia baadaye uweze kuishi maisha ya kujitenga na uovu, kuishi maisha ya kutokubali kukata tamaa, kuishi maisha ya mapambano bila kukoma, na usiishi maisha ya kumlaumu Mungu unapopitia majaribu. Kwa Kumbuka majaribu yanakuja kwa mtu anayemtafuta Mungu ili apime imani yako. Kwa hiyo sisi wanadamu kuna wakati tunakata tamaa, kuna wakati tunachoka, kuna wakati tunahisi kama tumeshindwa, lakini Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume na sisi? Usikate tamaa, usichoke. Vita hii ni kwa ajili ya ushindi. Vita hii ni kwa ajili ya kukuinua. Vita hii ni kwa ajili ya kukupa thawabu. Soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, maana maandiko yanasema kwamba hakika haya yote ni kwa ajili ya kukupa thawabu na matokeo siku zote za maisha yako. Lakini mwisho wa mwisho kuja kwenda mbinguni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Ninakupenda, usiogope shetani. Mungu alishakushindia. Hata kama unapitia majaribu, uko upande wa ushindi. Yesu alimshinda shetani, na hata kama alionekana anateswa, hata kama alionekana anadharaulika, hata kama alionekana anaumizwa, hata kama alionekana anapigwa, lakini kumbe ulikuwa ni kwa ajili ya yeye awe maskini, aumie, ateseke, aangamie, ili sisi tuokolewe kutoka kwenye dhambi na tuweze kumshinda shetani. Maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo 1:23, Yesu amedhihirika ili aziangushe kazi za Ibilisi. Luka 10:19 ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, wala hakuna adui wa kutushinda. Mathayo 18:18 ametupa mamlaka ya kufungua chochote na kufungia chochote mbinguni na duniani. Lakini kitabu kile cha Mathayo 15:13 ina maana kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Usiogope, wewe ni mshindi katika Kristo Yesu aliye hai milele. Amen. Shalom.